Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema kwamba nimeruhusu matumizi hayo ya jenereta, taa za sola na wananchi wote ambao wameshikiwa bidhaa, walishashikiwa zana hizo warudishiwe bila masharti yoyote. La pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kusisitiza katika hili jambo la kwamba swala la ulinzi wa rasilimali zetu hizi ni swala ambalo linahitaji kuungwa mkono na wananchi wote. Rasilimali hizi tulizo nazo hapa nchini, asilimia 37 ni maji, lakini mazao yetu ya uvuvi mengi yameharibiwa sana na swala la uvuvi haramu. Kwa hivyo wananchi wote wanawajibika kuziangalia hizi sheria na kuziheshimu, kwa sababu hata huyo mama ntilie anajua samaki wasioruhusiwa. Tukitengeneza mtandao huu wa huyu mama mdogo anaweza kuingia kwenye soko na samaki wasioruhusiwa. Tutatengeneza mtandao ambao utawezesha kuwepo kwa soko hili. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi naomba sana katika kipindi hiki kigumu cha kubadilisha watu kuwaondoa kwenye uvuvi haramu, mtuvumilie, kwa sababu hata huyo mama mjane tunayemhurumia leo, kesho hatapata samaki wa kuuza. Hata mama mjane, mama yatima, mtoto yatima, watoto hawaendi shule, hawataenda shule kabisa kwa sababu samaki hawatakuwepo majini. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho tunafanya transformation hizi kubwa, ni kuombe sana Mheshimiwa Naibu Spika na bunge lako tukufu, waheshimiwa wabunge watuvumilie kwa nia njema, kwa sababu hatua hizi zote tunazochukua ni kwa ajili ya taifa letu, ni kwa ajili ya hatima ya uchumi wa nchi hii.